Ningependa kusema kwanza ni, I mean, hongera sijui, lakini nafikiri mabadiliko yoyote yale, hasa ukiwa unafanya rebranding kwenye chapa ya namna yoyote ile, napenda kusema kwamba huwa kunakuwa kuna mchakato fulani unaanza, kunakuwa kuna strategy, kunakuwa kuna planning na kuna execution. Kwa hiyo naamini sio kwamba mlitoka tu ghafla mkaamua kubadilisha jina na pia kuna baadhi ya rangi mkazi introduce kwenye brand yenu. Kwa hiyo nafikiri ukiangalia the way ilivyoanza wakati wa uzinduzi, mwanzoni kwa kuna ile tension in one way or another, lakini pia that is expected kwa mteja wa namna yoyote ile. Ni kwa sababu pia ya nature ya huduma mnayotoa ni huduma ya mtandao. Toka nimeanza kufuatilia, toka mmezindua chapa mpya ya Yas and Mixx by Yas, kumekuwa kuna mmefanya execution by kuna activation mmefanya engagements na wateja, mmekuwa na promotion mbalimbali ambazo zinaashiria kwamba mabadiliko hayo hayamaanishi kwamba kampuni imebadilika. Mimi napenda kutumia mfano ambao mtu huwezi kuhama nyumba kwa sababu geti limebadilishwa au rangi ya nyumba imebadilishwa, kwa sababu connection ambayo unayo na mtandao wako ni very personal, kwa sababu it's with you and devices, people, we are with our devices siku zote, kila mahali almost. Kwa hiyo ni kitu ambacho naamini watu wamekiembrace. So nikawa nafikiria pia the other day kwamba je, ingekuwa ni kampuni mpya imekuja ya mtandao Tanzania na jina hili jipya, utaratibu huu ambao nyinyi mmeutumia, je, perception ingekuwaje kwa public? Kwa sababu mkiangalia mitandao yote wanatumia pesa katika jina la chapa husika. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho mmekifanya ni cha mabadiliko. Na nafikiri is sort of expected kwa kampuni ya Yas au Tigo back then kwa sababu ya kufanya hiyo bold move. Kwanza mmeendelea na engagement zenu ambazo mmekuwa mkifanya miaka ya nyuma, kwa maana ya kwamba mmejaribu kugusa zile passion points za mtu wa kawaida na wateja na wananchi kwa ujumla wake. Kuna maeneo ya mziki mmeshiriki marathon nafikiri karibuni, na kuna baadhi ya activity mmefanya campaign, fanya promotion. Hizi zote nafikiri ni kwa ajili ya dhamira ya kuengage customers, ambacho ni kitu cha muhimu sana. Na kwa sababu hivi ndio ambavyo mmekuwa mkifanya miaka ya nyuma, miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo watu wanaitambua Yas au Tigo kwa namna fulani. Na nafikiri mmeweza kuendelea kuishi namna hiyo kwa staili hiyo, kwa sababu DNA ya Tigo for a very long time imekuwa inajulikana kama ni youthful brand, na ambapo nafikiri toka pia mmefanya mabadiliko haya, hicho hakikubadilika. Hamkubadilisha your positioning as a telco company. Mmeendelea kufanya vitu ambavyo vina attract zaidi vijana na kushow up kama ni brand ambayo ni ya vijana, mkionyesha vibrancy. Kwa ile DNA ya chapa kama Yas au na Tigo ilikuwa na sasa hivi ni Yas, haikubadilika kabisa. Kwa hiyo nafikiri kwa vitu kama hivi vinaweza kusaidia ku create excitement na engagement pia kwa wateja, kujua kwamba hii brand yangu ni ile ile ambayo naifahamu, kwa sababu utambulisho wa chapa hautokani tu kwa jina, unatokana na behaviors na position ambayo nyinyi mlishaamua kutoka mwanzoni, toka mnaanzisha kampuni yenu. Cha kwanza ni consistency, kwa maana ya kwamba lazima uhakikishe kwamba ule ubora wa huduma ambao mlikuwa mkiutoa miaka yote unaendelea kuwepo na kila wakati na wakati. Najua kuna some cases, kuna challenges hapa na pale, lakini ni muhimu sana kuhakikisha kwamba huduma zinapatikana na zinapatikana kwa wakati. Kingine ubunifu, na nafikiri pia mmekuwa mmejitahidi sana katika kutengeneza vitu ambavyo ni vya utofauti, ikiwemo kama hiyo Mixx by Yas yenyewe. Na ningependa kusema pia ubunifu uendelee, ikiwezekana uongezeke kwa kiasi fulani, ili kuweza kujenga ile imani, kama wanavyosema imani pamoja na wateja na watumiaji na general public, kwamba ndio jina limebadilika, lakini hawa watu wamekuwa wana progress, tunaona maendeleo fulani, wanamsoma mteja, wanamjua mteja muhusika na wanampatia kile mteja anachohitaji. Good question, kwa sababu I think vijana wanasema ni future. Na nafikiri watu wengi wanakuwa wana focus kwa vijana zaidi kwa sababu ya longevity, kwa maana ya kwamba ukifocus leo, kile mtu akiamka kila siku ana target mtu ambaye let's say mtu katika late 70s kwa mfano, The lifespan becomes very limited. Lakini nafikiri the idea of focusing to youth ni kuangalia ile potential. Potential kwa maana kwamba nikianza na huyu hii segment katika stage hii, manake over time it will give me more opportunity with this customer as opposed to focus kwenye segment nyingine. In one sentence, I would say Yas is vibrant, definitely has very strong potential of growth.
E, O,